Jingine ambalo limetokea hivi karibuni, kuna bwana mmoja alikuwa akizungumza akasema baada ya kwenye maadhimisho fulani, akasema kwamba bora tumtaje tu Rais Karume, ametajwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katajwa vipi?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma ambaye ni mwalimu wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika pita pita zangu nikaona klipu ambayo nimeona kwamba na mimi pia niweze kuchangia klipu ile, lakini klipu yatoka kwa Muhammad Mafuta ambayo alizungumza siku ya Ijumaa bila shaka na katika yale mazungumzo yake alizungumza hayo aliyozungumza, lakini kwanza kwenye dakika 18 pale kuendelea mbele, basi akawajumuisha watu watatu, kuwasema watu watatu. Na ile klipu pale nikaona kwamba kuna shekhe aliondoka yule wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Alhadi Musa, alafu na Shekhe Walidi Alhadi, alafu na Shekh Barahiani. Kaona hivyo na Shekh Barahiani katumia dakika chache, lakini kawakusanya wote ile radi yake. Sawa sawa. Sasa kuradiana katika jambo la ilmu wala hakuna neno, ni jambo ambalo lipo kuradiana. Yani ukitunga kitabu ukizungumza watu wakakusikia, yani vile ukizungumza maneno yako yakasikika kule, ule waadhi wako, basi ni kama vile mtu asema man sannafa faqad istahdafa, ile man sannafa faqad istahdafa, mtu azungumza kwa namna hiyo. Sasa lengo langu ni kwamba mtu hata akiniradi mimi, watu wengine wasipate kushtuka, na hata mimi nikitokea nimemradi mtu fulani, watu wengine nao kule upande wa pili wasipate kushtuka, fulani kamradi shekhe fulani, basi wengine wasipate kushtuka kuona kwamba ndio mambo ya kielimu. Ndani ya kuradiana mule mweza mkapata, lakini kama tuko kilillah, weza ukapata faida ndani yake, utapata faida ndani yake. Lakini kama itakuwa wakati mwingine hamna faida, basi hakuna haja ya kuradiana, itakuwa kupotezeana muda tu. Lakini mule mule akitoa point, akitoa hivi akitoa hivi, kama itakuwa ni wenye kuzingatia, na wewe ukapata faida mule ndani. Ingawaje radi za sasa hata mtu aelekezwe vipi, yeye hataki kuelewa. Ndio radi za sasa ziko hivyo. Sasa utaangalia mwenyewe kama ina faida haina faida, shauri yako. Lakini ninachosemea mimi kwa kuwa wale wamezungumza katika media wana haki ya kuradiwa, wale mashekhe zetu wakina Sheikh Walidi na Sheikh Alhadi Musa wana haki ya kuradiwa kwa sababu walivyozungumza hawakuzungumza ndani ya vyumba vyao wakajisikiliza wao wenyewe, walizungumza watu wakawasikiliza. Watu walivyowasikiliza basi wana haki ya kuradiwa, kwa kila mmoja na mtazamo wake. Yule alizungumza kwamba Karume katajwa katika Qur'ani ana haki ya kuradiwa. Huyu Walidi kuzungumza uchawi kwa uchawi ana haki ya kuradiwa, kama mtu anao maneno ya kumradi,
Mwingine anasema sijui inafaa kutoa uchawi kwa uchawi. Maneno haya umeyapata wapi wewe khabithi al-amal? Wapi umetoa maneno kama haya? Kwa maana utakaofundisha watu uchawi, kwamba mtu ukiwa umerogwa basi inafaa kwenda kwa mganga akakutoa ule uchawi wako. Maneno haya toka wapi?
kama una dalili lakini ya kumradi uchawi kwa uchawi. Maana alikuwa vizuri pia ukamsikiliza na mwenyewe akakusudia nini ule uchawi kwa uchawi. Lakini huko sitaki kwenda hivyo kwa sasa, sitaki hiyo kwa muda huu sio. Kwa muda huu sio. Ila inshallah biidhnillah tutakuja tutaingia huko. Lakini kwa muda huu nina point ambapo ninavyotaka. Lakini kuna sehemu nyingine akaja akazungumza kuhusiana na Sheikh huyo Barahiani alivyosema, alivyoulizwa swali kuhusiana na vita vya Irani na dhidi ya Israeli na Marekani. Yule akazungumza kwamba hawezi kujibu kwa muda huu, yani hawezi kulitolea maelezo akajibu.
Sasa yeye akaja Muhammad Mafuta akaingia akasema mtazamo wake na akili yake na itikadi yake wale wa Irani ni akhbathu min alyahudi wan nasara.
Kwa mimi itikadi yangu ninavyoamini, wao ni akhbath min alyahudi wan nasara, ni watu wabaya zaidi kuliko Mayahudi na Manasara.
Haya, mimi lakini pointi yangu ninapotaka ni hapa, salafi wa hovyo hawa tuliokuwepo nao, salafi wa hovyo hawa tuliokuwepo nao, hawa tuliokuwepo nao kipindi hiki huwa ni watu wenye kubeba uslubu ule wa Israeli. Wao na hawa Mayahudi wako sawa, yani hawaachani, wako sawa. Ni kwa sababu pia salafi wa hovyo ni mfumo uliotengenezwa na hao hao wa Israeli. Naomba hapa mtu mwingine akiona haelewi au atajua mwenyewe, au aona tuna chuki sana atajua mwenyewe, lakini wataka ni mfumo uliotengenezwa na Israeli, hutaki ni mfumo uliotengenezwa na Israeli kwa ajili ya kuja kuwagawa Waislamu. Ndio iko hiyo kwa namna hiyo tu. Sikulazimishi kuamini, ila mimi ninayeamini niache niamini hivyo, na mwingine anayeamini hivyo muache aamini hivyo. Lakini sisi tunajua tu salafism ni watu ni kikundi kilichotengenezwa na Waisraeli kwa ajili ya kuja kuwagawa Waislamu. Haya, sasa kwa nini nasema ndo mfumo wao pia? Israeli, hii nchi ya Israeli yaanza kuwapiga wenzao nchi fulani. Hautasikia nchi ya aina yote ikilaani uchokozi uliofanywa na Israeli. Ila sasa hiyo nchi hiyo ikitumia ile self defense, ile njia yao sasa, ambao ni kanuni yao na ni haki yao kwa mujibu wa vifungu vya kisheria vya kimataifa kujilinda na kujitetea, wakitumia mbinu hiyo kurudisha mashambulizi katika nchi ya Israeli. Nchi zingi ambazo zinaunga mkono Israeli, akiwemo Saudia, akiwemo Sunana na nchi zingine, OIC, wote hao, zote hizo wale viongozi wa OIC pia ambao ni kama Saudia pale, wao watarudisha majibu ya kulaani nchi kama vile Irani alivyorudisha majibu dhidi ya uchokozi aliyochokozwa na Israeli. Hawa watalaani. Na Israeli kule, yani maana yake alipojiweka yeye ndiyo mwenye haki ya kuwapiga wenzake, ila yeye hana haki ya kurudishiwa kile alichoanza kukipiga. Na ndiyo mfumo wa hawa salafi tuliokuwepo nao wakina Muhammad Mafuta na wengineo. Hawa kama hivyo ona hapa ametukana khabithul amal, wewe ni wajinga nyinyi, maghurafi. Akasema tena yule shekhe wa kule Mombasa asema hawa watakiwa wafungwe kamba, mashehe kama hawa. Asema sio kamba tu, mimi nasema na viboko juu. Huyu Muhammad Mafuta anaonekana alielewa pointi ya Abdallah Humed, alielewa vizuri sana pointi ya Abdallah Humed, na ndio maana yeye pia aunga mkono. Ndio maana asema huyu shekhe wa kule Mombasa asema kwamba hawa wafungwe kamba, na mimi nasema na viboko juu. Huyu nani Muhammad Mafuta huyu alielewa vizuri maneno ya yule, kuona kwamba al-ibratu biumumi lafdhi la bi khususi sababi, ndio ipo tu kwa namna hiyo. Sasa leo hii wao wanavyotukana, kumuita labda Sheikh Walid ni khabithul amal, kumuita yule Alhadi Musa ni khabithul amal. Huyo Barahiani huko watajuana wenyewe huko, wakitukanana wakifanyaje, hao shauri yao, mimi siingilii huko. Sasa wewe sasa njoo sasa, ukisema kama hivi sasa waanza na wewe washambulia pale tusi kwa tusi, basi hilo ni kosa kwa wao wasalafi wa hovyo tulikoona, hilo ni kosa hilo. Ila wao wakitukana ni sawa, maghurafi, wajinga, nyinyi ni khabithul amal, nyinyi ni khabithul amal, au wewe ni khabithul amal, kumwambia Sheikh Walidi yule aliyepata dhamana ya mkoa mzima wa Dar es Salaam, jiji lenye watu wengi, alafu ambie yule khabithul amal. Kisa akasema kwamba ule uchawi unaweza ukatolewa na uchawi, pasi na kuangalia kwamba kwani kakusudia vipi huo uchawi afu utolewe na uchawi, kakusudia vipi? Kama hadithi inasema maji hutokana na maji, ukenda kichwa kichwa sasa utakuchanganya, si itakuchanganya maji haya ni yapi na maji haya ni yapi? Sasa Lazima tutumie akili, lazima tutumie akili, tutumieni akili, hapo ndio tutaweza kwenda sawa. Radi sikatai, yani mimi radi sikatai, nakataa hapa kwenye matusi haya. Isijekaja baadaye hapa ikaonekanika huyu shehe katukana katukana katukana. Muyakumbuke haya maneno aliyosema huu Muhammad Mafuta, yani muyakumbuke, ndio kusudio langu. Haya, twende katika vitu ambavyo nimepanga alikuwa kuanza navyo kuvizungumzia. Katika mazungumzo yake Muhammad Mafuta nimemsikia asema pale mwisho wakati anamradi sasa huyo Sheikh Salim Barahiani, asema kwamba hawa wa Irani hata wakimpa salafi kitoto cha kisalafi ataweza kusema tu kwamba hawa wa Irani ambao ni mashia hawa ndio waovu zaidi kuliko Mayahudi na Manaswara. Ndio makusudiwa yake, na ndio maana hata yeye mwenyewe akasema hawa wa Irani ni akhbathu min alyahudi wan nasara. Angalia kwanza watu wanavyoenda kinyume. Ubaya wa Mayahudi na ubaya wa Manaswara umetajwa katika Qur'ani, yaani ule uovu wao na nini, hawa Mayahudi wametajwa katika Qur'ani, Manaswara wametajwa katika Qur'ani, lakini Mashia hawakutajwa. Lakini leo hao Mashia eti watawazidi ubaya hawa Mayahudi na Manaswara ambao Mwenyezi Mungu kwa nasi za Qur'ani, kwa nasi za Qur'ani kawataja. Hapa sasa lazima tukae chini tufikirie hawa ni watu wa aina gani? Alafu hawa wakawa kwamba vita vyao kwamba wale Irani ni wabaya zaidi kuliko Mayahudi na Manaswara. Hii inasikitisha sana ndugu zangu Waislamu, inasikitisha sana kwa uelewa wa mtu kama huyu, na huyu hayuko peke yake, wako wengi wenye uelewa mbovu kama yeye. Yaani huyu ana uelewa mbovu na sijui lini ataelewa, alafu na wako wengi, yani ana mazumbukuku mengine kama yeye, ana mazumbukuku chungu nzima, wako kama yeye. Huu ni mtihani tuliokopo nao, kisa kwamba asema huyu amtukana Abubakar, huyu amtukana Umar, huyu amtukana na sahaba wengineo kina mama Aisha, basi eti wawe ni wabaya zaidi kuliko manaswara na kuliko na Mayahudi. Huu ni mtihani tuliokopo nao kwa huyu Muhammad Mafuta pamoja na wengine wenye mawazo na itikadi kama yake. Ajabu ya hawa masalafi wa hovyo tuliokuwepo nao, na pia wala hatuoni ajabu kuona kwamba mtu akisema kwamba hawa Wairani ni akhbathu min alyahudi wan nasara, kwa sababu hao Mayahudi ndio waliowatengeneza nyinyi. Hao Mayahudi ndio waliotengeneza nyinyi. Yaani nyinyi masalafi wametengenezwa kutokana na Mayahudi. Hao Waisraeli ndio wamewatengeneza. Sikulazimishi kuamini, sikulazimishi wewe kuamini, lakini wewe fahamu hivyo na niache mimi mwenyewe ninavyoamini hivyo. Sasa uwezi kwamba hawa ndio wamekutengeneza wewe, na bado wakati mwingine unakuta maisha yako yanaenda kwa mfereji unaotokana na wao, alafu leo hii eti uje useme kwamba hawa watakuwa ni waovu zaidi kuliko hawa mashia. Ni jambo ambalo haliwezekaniki. Sasa ameenda mpaka akaja akasema urongo kwamba mashia wameua watu chungu nzima, masuni wameua Ahlus Sunnah wal Jamaa Syria, wapi wameua.
Wameua ahli sunna kule Iraki, wameua ahli sunna kule Syria, maelfu na maelfu ya ahli sunna walikuwa wakiwachinja. Hawa watu ni mbwa, kilabu nar, watu wasiofaa hawa kabisa.
Alafu akaja akazungumza hakuna hata msikiti mmoja hapo Irani, hakutakiwa hata msikiti mmoja wa masuni. Huu ni urongo, urongo wa wazi.
Ndani ya Iran hakuna misikiti ya ahli sunna na wanasunna wanachinjwa, lakini ndani ya Amerika kuna misikiti mbalimbali ipo na watu wanaswali na watu wanafunga na sunna inatembea pia vile vile. Kadhalika Ulaya na sehemu nyingine.
Yaani ni urongo, urongo wa wazi kabisa, ni urongo wa wazi.
Unajua kuna wakati mwingine kuna yule bwana mmoja anaitwa Abu Musab, bila shaka iko hivyo, Abu Musab kitu kama hivyo, ni katika masalafi hao hao wahovyo hao. Yule bwana yuko Dar es Salaam, nilipata klipu yake nikamsikiliza kuhusiana na kadhia hii kati ya Irani na Waisraeli na nini. Nilimsikiliza ingawaje sikumaliza, lakini niliridhika na kile alikuwa akizungumza. Yaani kilikuwa na unafuu mmoja mkubwa kwa 90% alikuwa anazungumza haki kuhusiana na vita vya Irani na Waisraeli. Nimpongeze kwenye hilo, aitwa Abu Musab. Kasimama kwenye ukweli. Yeye kasimama kwenye ukweli. Lakini huku sasa kuna watu wao hawataki, kisa hawa ni mashia. Fanya kwamba haya wao ni waovu, basi ikiwa wanadhulumiwa, huyo muovu adhulumiwa jambo sasa kwa haki, basi asipewe haki yake huyu muovu. Huyu muovu huyu kaja mtu waona wazi huyu ni Mkristo, lakini adhulumiwa eneo lake, adhulumiwa eneo lake, huyu Mkristo adhulumiwa eneo lake. Basi wewe Muislamu utashindwa kumpa eneo lake kwa kuwa huyu ni Mkristo? Kaja Mkristo, wewe uza duka Muislamu, Mkristo kaja anataka kununua unga kilo 10, basi kwa kuwa ni Mkristo utampa unga kilo 8, kilo 2 utazuia kwa kuwa ni Mkristo. Huyu ni Mkristo sawa, basi kwa kuwa ni Mkristo utaenda mpokonya pesa zake? Ni jambo ambalo haliwezekaniki katika miamala, utampa mtu haki yake. Leo hii Israeli yachukua maeneo tu, Greater ile Israel achukua maeneo, kachukua kule Palestina, abeba tu, abeba tu. Watokea watu ndio wanajiita Hamas wanatetea, kosa lao ni lipi? Na wao wanatetea haki yao. Lakini huku watu pia huku salafi wa hovyo tuliokopo nao pia wanaona ni bora Hamas waendelee kupigwa. Yani hawajawahi kuunga mkono watu wanaoenda kinyume na Israeli. Hawajawahi kuunga mkono hata siku moja. Wao ni wao wako pamoja na Israeli, Israeli na wao. Sasa tunajua mna haki ya kuwatetea Israeli, lakini msitafute mbinu za kuwatia hawa ubaya. Kama mwawatetea Israeli kwa ajili ya kula kwenu, wateteeni tu wa Israeli, lakini isiwe kwamba watetea Israeli kwa kuwaminya hawa wa chini kwa sababu ya mambo ambayo hayana msingi wala kitu gani. Inakuwa hilo sio jambo zuri. Sasa masalafu wote watakwambia kwamba wao hawana upande, lakini hapo hapo wanajisahau katika hawana upande katika ile masala ya vita. Yani watasema kwamba hawako Irani, hawako wapi, wao watatulia kimya. Lakini sasa mbona mwalizungumzia? Na mkilizungumzia, kwa nini hamwanzi kuzungumza na uchokozi ulioanza kuchokozwa na nchi hizo ambazo nyinyi hamtaki kuzisema vibaya? Kisha baada yake sasa watu walivyokuwa sasa haya hawana, wanaanza mfano kama vita tulivyokuwa navyo hivi vita vya sasa ambavyo ndo watu wa kwenye ceasefire hapa, ambao kati ya Israeli Marekani dhidi ya Irani. Sasa unakuta mtu akija akizungumzia, ndo kama yeye Muhammad Mafuta alivyokuja akazungumza. Ukikuta mtu anazungumzia, azungumzia tu moja kwa moja, azungumza ubaya, azungumza ubaya wa Irani. Na ubaya wake ule Irani azungumzii kwenye masala haya ya vita vilivyopo. Yeye atazungumza hawa ni wabaya kwa sababu wanamtukana Abubakari, hawa ni wabaya kwa sababu wanamtukana Umari. Sasa mbona haya mambo ya kumtukana Umari na Abubakari na Mama Aisha hayapo katika huu muktadha wa vita vinavyoendelea sasa? Sasa haya yamekujaje? Hivi vita vyazungumzia mambo mengine. Hivi vita yeye Israeli na Marekani wameona twende tukashambulie kule kwa sababu wale wanatengeneza makombora masafa marefu. Twende tukashambulie kule kwa sababu tulete regime change. Ndio tunalolitaka sisi. Sio kwamba wamekwenda kule kupigana ili wale mashia waache kumtukana Abubakar, ama mashia waache kumtukana Umar, ama mashia waache kumtukana kadha wa kadha wa kadha. Wale hawa hizo habari kwanza wenyewe wameshasimama wakasema kwamba sisi hatujali ni Shia ama ni Sunni, sisi tunavyojua wote ni Waislamu na tuna chuki nao tu. Wamezungumza hivyo hao Waisraeli. Kumbe chuki yao zaidi hawa ni Waislamu, na ndio wametengeneza mpaka nyinyi salafism ndani ya Iran, ndani ya Shia, ndani ya Iran nyinyi hammo. Yani pale hamuingii. Kuingia ni ngumu pale, wale wana misimamo yao mikali kabisa.
Kuna misimamo ambayo iko kule Arabuni ya ovyo ovyo. Hapa wenyewe labda hawaitaki hapa Irani. Sasa nyinyi ndio uone ile ni chuki, ni chuki, ni chuki, ni chuki. Hawa wameua watu. Sasa mfano wameua watu, lakini kwenye hili tuzungumzie hili. Kama itakuwa wamewaua watu huko nyuma, je, kwenye hili sasa, kwenye hili tulizungumzie hili. Je, nani mchokozi hapa kati ya Mwisraeli na Irani? Mchokozi ni nani? Ndio tunavyotafuta hapa. Je, mchokozi ni yupi kati ya Mwisraeli na Irani? Mwisraeli nani mchokozi hapo? Sasa alikuwa lazima tuzungumze muktadha hapo, uko wapi? Israeli kaanza kumchokoza Muirani, Irani karudisha majibu. Wakati Israeli achokoza Irani, dunia nzima iko kimya, na hata nyinyi mlikuwa kimya. Mashambulizi yamekwenda ambacho ni kichapo cha kisawasawa, Irani kakigawa pale kwa Israeli na Marekani wake. Chapa kisawasawa, mashambulizi kapeleka kichapo cha kisawasawa kwa watu wawili hawa. Basi imekuwa ni dunia nzima sasa ni akhbathu min alyahudi wan nasara. Hawa Irani ni akhbathu min alyahudi wan nasara. Haiendi hivyo shekhe, haiendi hivyo. Huyu ajigadi na ana haki yake. Hayo mambo mengine kama itakuwa ilitokea ni kweli, maana wakati mwingine hizi ni propaganda tu, kwamba huyu ameua watu, ameua watu, ni propaganda. Kama hivyo mnavyoweka propaganda kwamba hakuna msikiti hata mmoja wa Kisuri wa Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa angalia masalafi nyinyi mlivyo. Mimi nachoka na kitu kimoja na nyinyi mlivyo. Masalafi ndo mwajiona hamna upande katika vile vita, lakini hapo hapo mwajisahau, mwasimama na kuongezea maneno ya kuishambulia Irani bila kumsema Myahudi. Nyinyi hamna upande katika hivi vita, lakini hapo hapo sasa mwageuka hapo hapo mwamsema Irani, mwamsema vibaya Irani katika hivi vita vinavyoendelea, apigwe, hafai, huyu ana haki ya kupigwa. Mwamsahau Myahudi alianzisha vile vita. Haya ni matatizo ya akili mliokuwepo nayo. Hiyo ni akili mbovu mliokuwepo nayo. Alafu mwasema kwamba hawa mashia hawa, nyinyi masalafu mwasema kwamba mashia huwa mna kaida ya kumza masufi sio ahlus sunna wal jamaa, masufi hao sio ahlus sunna wal jamaa. Lakini hapo hapo mwasema Irani imewaua ahlus sunna wal jamaa katika nchi ya Iraki, imewaua ahlus sunna wal jamaa katika nchi ya Syria, na maelfu kwa maelfu mwasema ameua. Huko Iraki huko asilimia kubwa ya Waislamu karibia 99 hiyo ya Waislamu ni masufi. Asilimia 99 ya Waislamu ni masufi. Ahlus Sunnah wal Jamaa, na nyinyi mwasema masufi sio Ahlus Sunna. Sasa waliouliwa ni wapi? Ahlus Sunna wapi hao waliouliwa? Hawa asilimia huko Iraki, Syria, wale waliokopo Waislamu asilimia kubwa ni masufi. Hawa ambao nyinyi mwitakidi wameuliwa ni masufi. Sasa na nyinyi mna kaida ya kusema Ahlus Sunnah wal Jamaa, hawa masufi hawaingii. Sasa ni wapi waliouliwa? Ni Ahlus Sunna gani wenye itikadi kama zenu? Haya, hapo hapo mwasema bwana eti Iraki, Irani hakuna nini?
Ndani ya Iran hakuna misikiti ya ahli sunna na wanasunna wanachinjwa. Lakini ndani ya Amerika kuna misikiti mbalimbali ipo na watu wanaswali na watu wanafunga na sunna inatembea pia vile vile. Kadhalika Ulaya na sehemu nyingine.
Hakuna misikiti ya Masuni. Hakuna misikiti ya Masuni. Ili nitakujitolea maelezo, ndio alikuwa ndio point yangu ninapotaka na kujitolea maelezo. Mwasema hakuna misikiti ya Masuni hapo Irani. Kwamba Irani kama wewe ulivyozungumza hapo Muhammad Mafuta asema kwamba Irani hakuna msikiti wa Masuni, hakuna Suni, hawana msikiti hata kidogo, hata mmoja. Kwamba Irani nzima ni misikiti ya Mashia. Mimi nitasema ni urongo. Irani wapo wanawazuoni wa Kisuni na wapo wanawazuoni wa Kishia, na ipo misikiti ya Masuni na ipo misikiti ya Mashia. Naomba lielewe hilo. Yani lielewe. Jua kwa namna hiyo pia. Hebu tuacheni propaganda, acheni urongo. Urongo punguzeni. Masalafi wa hovyo nyinyi, hebu urongo upunguzeni. Hilo ndio jambo la msingi tu.
Sasa ni haki, ni bora wewe pia ungenyamaza kama huyu mwenyewe alivyokuambia mimi sina majibu baada ya kuulizwa. Sasa hata na wewe pia ungenyamaza, ingekuwa bora sana, kwa sababu ukizungumza tu wasema urongo, kwa sababu moja kwa moja ukitaka kuzungumza hutazungumza ukweli. Ukweli alikuwa ni kuja kwamba lakini hapa bwana Israeli kachokoza, alikuwa sema hivyo. Sasa ukisema kwamba hawa wanapigwa vita, hao masuni wenyewe wapo pale Irani, na moja katika hao masuni mambo waliyofanya katika vita hivi vita vilivyoanza, wao wamelaani zile nchi ambazo zaishambulia Irani kwa kurudisha mashambulizi kutokana na uchokozi waliochokozwa. Hao masuni, wanaozuoni wa kisuni wa nchini Irani wamelaani na wanawashangaa na wamewatumia ujumbe OIC. OIC imetumiwa ujumbe wa wazi kabisa ambao OIC makao makuu yake ni Saudi Arabia, Jeddah. Wametumiwa ujumbe kabisa kwamba mbona mwalaani marudisho yanayorudishwa na Irani dhidi ya Israeli na kambi za Marekani, lakini hamkulaani mashambulizi ya Irani pamoja na Marekani dhidi ya mashambulizi ya Israeli pamoja na Marekani dhidi ya Irani. Nyinyi shirika gani nyinyi? Ni Uislamu wa vipi huo mnakwenda nao? Manake Uislamu mzuri alikuwa ni kwamba Israeli kachokoza, mpe mtu haki yake, Israeli umekosea. Ndio Uislamu, haki yake iko hapo. Lakini hapa wewe umekuwa kama ukuona hapa, hawakuona hapa. Alafu leo Irani karudisha majibu, basi tayari eti ni kosa. Muhammad Mafuta waja juu huku, sijui kina nani wanakuja juu, sijui nani wanakuja juu. Sasa ukakosea njia kabisa, ni mwenzako akasema mimi siwezi kulijibu swala hilo, katafuta mahala tu nikatulia, kwa sababu hataki kuzungumza. Maana akizungumza, akiona akizungumza, akisimama kwenye haki atawatetea Irani, na yeye mwenyewe Irani hataki kuwatetea. Sasa ndio maana kaona mimi hapana sijibu, kwa sababu kashajua aliyokosea ni nani. Sasa na wewe alikuwa Muhammad Mafuta ukae kimya, ndio alikuwa jambo la msingi, alikuwa usilizungumzie, kwa sababu kwanza umesema urongo, urongo umekuja usemaje? Na hapa pia chengine nilichokwambia nyinyi, huwezi kumtetea huyu Shia wakati imekuja Qur'ani, imekuja hadithi kwa nasi kabisa ya Qur'ani, tena nasi qat'i, dalilun qat'i, ambazo hizo zinaeleza uadui wa Mayahudi na uadui wa Manaswara. Sasa leo itakuwaje mshia awe ni zaidi ya hao waliotajwa na Qur'ani na hadithi? Yaani mshia sasa atakuwaje ni mbaya sana? Tena wasema akhbathu, maana yake ni mchafu mno. Huu ni mchafu sana we. Maana wanasema hivi Siwapeleka bisighatil mubalagha pia kwamba huyu sasa awe ni muovu mno, kwamba huyu awe ni mbaya mno huyu kuliko nini? Kuliko Myahudi na Mnaswara. Haiwezekaniki. Haswa amenani bwana. Alafu ngoja nikupekesa kidogo. Siku moja katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale Mafursi alikuwa akipigana na Warumi. Mafursi waabudu moto, Warumi kule ndio wanaenda na njia za kinaswara naswara. Roho wanaabudu Mungu lakini sio kwa ule Uislamu. Mtume sallallahu wao walikuwa sasa wapigana hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, alikaa wapi? Alikaa upande gani? Hakuwa na upande. Mtume aliombea Mungu wapi? Mtume aliombea Mungu Warumi dhidi ya Mafursi. Kwa nini? Kwa sababu Mafursi wanaabudu Mungu, wana itikadi kama kuna Mungu, wanaabudu Mungu, ila bado tu hawajamkubali huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni Manasara. Haya, ona Mtume aliposimama kule, asimama na hawa wenye nafuu. Maana hawa sasa ndio watakuwa wenye nafuu hawa. Zote hizi ni maharibifu mawili yani. Wote ni maharibifu mawili. Hasa sote sasa tuitakidi kwamba Irani pia ni muharibifu. Na yule kule naye ni muharibifu yule Mwisraeli. Sasa tumtafute mwenye nafuu ni nani? Irani atumia Qur'an. Irani ana hadithi, ngaje sasa hizo hadithi nyingine zipo, zingine hazimo, zingine za wao, lakini nyingine zimo, tuko nazo pamoja. Yaani hadithi nyingine tuko nazo pamoja hawa Irani. Sasa mwenye nafuu ni yupi? Irani haitakidi Mtume Muhammad ni mtume. Yaani kuitakidi Mtume Muhammad ni mtume anaitakidi. Je, Muisraeli anaitakidi kama ni mtume? Irani anaswali swala tano. Je, huyu Muisraeli swala zake nzipi anazoswali swala tano? Hebu lazima tutumie akili hizo. Irani anaitakidi kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mungu, Muisraeli anaitakidi itikadi hiyo. Mwenye nafuu ni nani?
Muhammad Mafuta, hapo mwenye nafuu ni nani? Haya, tutoke huko. Mimi nataka tu nikwambie, Irani ipo misikiti ya Masuni. Irani ni nchi ambayo wengi wake ni Mashia. Irani wengi ni Mashia, ni ukweli usiopingika. Lakini Masuni wapo, na Masuni hao pia misikiti wanayo, na misikiti walikopo nayo ni takriban misikiti 10,344 ipo nchini Irani ya Kisuni. Misikiti 10,344 mpaka kufika mwaka 2015 ilikuwa misikiti hiyo 10,344. Sijakwambia mpaka muda huu itakuwa iko mingapi. Na wale Mashia wao ndio wenye misikiti mingi. Wale Mashia wana misikiti 47,291. Mashia wale misikiti yao pale nchini Irani ni misikiti 47,291. Sasa wewe ukisema kwamba Irani hakuna hata msikiti wa Suni, hii misikiti 10,000 ni ipi? Alafu na wale masuni waliotoa ujumbe kuwapelekea wanazuoni wa Kisuni kuwapelekea OIC ni wapi? Ambao OIC iko pale Jeddah, Saudi Arabia, wale ni wapi? Sasa usije ukasema urongo kwamba pale Irani misikiti hakuna. Misikiti ipo. Yaani pale Irani pale misikiti ipo. Kuna msikiti waitwa msikiti wa Maki, upo pale, upo Zahedan. Huu ndio msikiti mkubwa zaidi wa Suni ambao upo nchini Irani. Misikiti hiyo ipo, na lakini misikiti hiyo pia iko mikoa sana ya mipakani, lakini nchini Irani mipakani. Kuna mji waitwa Sistani, mkoa waitwa Sistani na Baluchestani, Kurdistani, Golestani na Hormozgan. Hormozgan, misikiti hiyo ipo. Sasa na mengineo katika mikoa mingine misikiti iko 10,344. Sasa ukisema kwamba nchini Irani hakuna misikiti ya Masuni, hayo ni maneno ambayo ni propaganda, kama vile mnavyoweka zile propaganda kwamba Mashia waliwaua sana Masuni. Ukweli wake ni mchache, lakini propaganda yake ni nyingi kweli kweli katika hilo. Yaani propaganda yake ni nyingi kweli kweli katika hilo. Kama vipi? Hebu angalia. Wameua ni hawa Waisraeli ndio wanaoshajia mambo haya, na nyinyi mwafuata tu. Yaani nyinyi maneno ya Israeli mnayaamini kushinda maneno ya Waislamu wenzenu. Huu ni mtihani uliokuwa nao. Katika vita vilivyokuwa vinaendelea kabla kusimama hapa, Israeli alivyoona mkongoto umemkolea na hasaidiwi sasa, maana aliingia pale ili apate kusaidiwa. Mwanaume yuko peke yake, lakini apiga nchi zote za wanafiki zile azipiga, na Israeli yenyewe apigwa. Sasa alivyoona mkongoto umezidi, akachukua bomu yule Mwisraeli akalituma Uturuki. Alivyochukua bomu, akachukua bomu jingine akalipeleka Cyprus kule Ugiriki. Lakini wanaume wakagundua, wakaona kwamba mfano wanaume walivyogundua pale wakaona kwamba huyu ile bomu wakalichunguza, wakaona kwamba hapana, Muisraeli hapa atuchonganisha sisi. Lengo ni nini? Uturuki kuna Waislamu wengi. Ili lengo kuonekana kwamba mbona Muirani hawapiga Waislamu tu, kumbe yale mabomu yatoka kule kule kwa Israeli. Lakini alikuwa wachonganisha wataalamu tu, akashtuka. Kachukua bomu nyingine akaenda peleka kule Oman kwenye visima vya mafuta. Ili alikuwa wale Oman washtuke waone kwamba nini, ngoja tuingilie hivi vita. Lakini wa Oman wakatuliza akili yao wenyewe, walishaelewa, ikawa wako tulia, wasemi lolote. Akili zao zilikuwa zishatangulia. Sasa kwa akili hizi za uchonganishi, hawa wanashindwaje kuwaua Waislamu alafu wakawaambia Irani ndio wamewaua? Hawa Israeli washindwaje wa kuwaua Waislamu alafu wakasema Irani ndio wamewaua? Watashindwaje? Alafu na nyinyi huku sasa mwashika tuangalia bwana, Irani wamewaua sana Waislamu, Irani wameua Waislamu, Irani wameua Waislamu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwanza hao wengi ni masufi. Ahlus Sunna wapi waliouliwa? Na hao wengi ni masufi. Sasa hilo insha Allah twa Mungu atuletee kheri. Mimi nimetaka kuchangia katika mambo haya dhidi ya uongo anaozungumza huyu Muhammad Mafuta.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atuletee kheri na tubariki sote, na tukisimama katika mimbari tusiseme urongo, tuseme ukweli na tuseme vilivyo ndivyo. Hata kulil haqa wa inkana murra, hata kama itakuwa vyatuuma kweli kuona Irani ashinda vile vita, Muisraeli na Marekani wameomba poo, yani waomba kiufupi wameomba msamaha kiukubwa. Hata kama twaumia, kwa nini na sisi wenyewe twalipwa na Waisraeli na Marekani? Mfereji wetu wa pesa watokana na hao. Hata kama hela tutapata Saudia, lakini Saudia wadhamini wao ni hao. Sasa itakuwaje? Wana njuruku sasa zitakuwaje? Hata kama twaumia, lakini tuzungumzeni ukweli, hilo ndio jambo la msingi. Naitwa Muhammad Mzee, wal kamalu lillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.